Stori ya kwanza ni stori ya hovyo, inasema aliyembaka mwanafunzi kwa shilingi 500
Afanyeje?
afungwa maisha. Songwe.
Kwa kweli ni ya hovyo, hii ni ya hovyo sana.
Ya hovyo kabisa. Natokea gazeti la Taifa Tanzania.
Kwa alimdanganyia shilingi 500. Bana.
Bizo bana.
Hivi haya mambo bado yapo haya?
Eti Bizo alikuwa
We Bizo wewe. Like seriously.
anatamani eti habari iandikwe aliyembaka mwanafunzi kwa shilingi 500 abakwa na yeye.
Mimi kidogo
Haiwezi kuwa nchi ya sheria hii. Afungwa tu maisha, amepigwa nyundo.
bana, mimi kidogo niseme mimi bana amebakwa.
Amehukumiwa kunyongwa au kufungwa maisha angalau.
Aisee bana, shukrani sana kwa mhariri, umetisha kinoma mwanangu.
Bana, haina noma. Sasa story nambari 2 inatokea kwenye imeandikwa karibia magazeti yote, inasema ziara ya mama kwenda India matunda yake yaanza kuonekana. Hatimaye rais wa Benki ya Dunia kuzuru Tanzania.
Umeona eh?
Na huyu unajua huyu ni Muhindi. Huyu rais wa sasa ni Muhindi, ni Muhindi.
Ni Mhindi. Ni Mhindi, okay, sawa.
Kwa hivyo nafikiri mama alipokwenda kule na nini, na unajua moja ya malengo ya ile ziara ya India ilikuwa ni kwa ajili ya kujadili namna ambavyo makampuni haya machanga machanga ambayo tunayo mengi nchini, makampuni ya kwenye briefcase ambavyo Benki ya Dunia pamoja na India inaweza ikayasupport yakakua kwa haraka.
Alikutana naye akazungumza naye. Yes. Okay.
Wajua India ni moja ya taifa ambalo limefanya vizuri sana kwenye eneo hilo. Ina vikampuni kampuni, ilikuwa na vikampuni kampuni vingi ambavyo yamekuja kuwa makampuni makubwa.
Okay.
Sasa rais wa Benki ya Dunia anazuru Tanzania, na hii tunasema ni moja ya matunda ya ziara ya mama.
Sawa sawa. Ya ziara ya